Mimi naitwa Upendo, ni mama wa watoto wawili. Mahusiano yamekuwa ni changamoto kwa vijana kwa sababu hakuna ukweli na uwazi kwenye mahusiano yao. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana ya mahusiano ya kipindi hiki cha kwetu, kwa sababu wapenzi wengi wamekuwa ni waongo, hawaweki uhalisia wa mambo bayana. Unakuta mpenzi ana mpenzi mmoja ana wapenzi wengine. Yaani unakuta ndio mahusiano ya sasa hivi, ukweli na uwazi hamna, na hiyo ndio changamoto kubwa ya mahusiano yetu inayopelekea mpaka wakati wengine watu kufumaniana au kufanyiana matendo ya ajabu, kwa sababu ukweli na uwazi haupo na uaminifu umekwisha kabisa ndani ya mioyo ya watu. Umri ambao naona ni sahihi kwa vijana kuingia kwenye mahusiano, naweza kusema ni umri ule ambao serikali na wenyewe unaufahamu wa utu uzima. Mtu akishakuwa mtu mzima miaka 18 anajitambua, anaweza kufanya chaguo lake au kufanya machaguo. Huo pia ni umri sahihi wa mtu kuingia kwenye mahusiano. Kwanza mtu, jamii ikiwa ina upendo, inaishi kwa amani, inaishi bila mizozo au migogoro, kwa sababu watu watakuwa wanachukuliana matatizo, watakuwa wanahurumiana na pia watakuwa wanasaidiana kwa kila jambo. Na hiyo ndio maana halisi ya upendo. Kwa hiyo kama jamii ikiwa ina upendo, itakuwa inaishi kwa amani na kwa furaha pia, kwa sababu kila mmoja atabeba jukumu la mwenzie. Naweza kusema kuwa ni sahihi wazazi kumchagulia kijana wao mchumba, awe wa kiume au wa kike, au si sahihi pia kumchagulia kutokana na mazingira yenyewe kwa wakati huo yanasema nini. Kwa sababu kuna familia nyingine unakuta hilo swala kwa halina shida, na labda kijana mwenyewe awe wa kike au wa kiume ameridhia kabisa kwa upande wa wazazi wake kumchagulia mwenza. Lakini pia kuna familia nyingine unakuta kijana hajaridhia, kwa hiyo apewe tu nafasi ya kuchagua mwenzie na maisha yaendelee. Kwa hiyo inategemea tu na familia husika, kwa sababu wapo ambao walichaguliwa na wanaishi vizuri na wana familia yao nzuri na wana watoto, maisha yanaendelea. Na wapo wenyewe waliotoka wakakataa kuchaguliwa na wazazi wao wakaenda kuwachagua wenyewe, na mwisho wa siku yakawashinda, ndoa yao ikaishia njiani, na leo watoto hawana wazazi, wanalelewa na mabibi zao kwa na mababu zao, kwa sababu ndoa imeshindikana. Kwa hiyo inategemea tu na familia husika. Kwanza, mwanamke bora ni yule mwanamke ambaye anajali familia yake, kuanzia mume na watoto wake, na mwenye upendo na mume na watoto wake kwa ujumla. Huyo kwangu mimi ndo mwanamke bora, na pia ambaye anaweza kutimiza majukumu yake kama mama kwenye familia. Huyo ndo mwanamke bora. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kuwa si sahihi kwa mtu kumpenda mtu au kuingia kwenye mahusiano na mtu kutokana na sababu fulani. Seme labda sababu mtu huyo ana pesa, au kwa sababu mtu huyo ni mzuri, au ana muonekano tofauti ambao wenyewe umemvutia zaidi. Japo ndio mapenzi yana vitu vingi vya kuvutia, unaweza kuwa umevutika kwa mwenzio kwa njia moja au nyingine, lakini si nzuri sana, kwa sababu kama umempendea pesa anaweza kafilisika, au kama umempendea kazi kwa sababu ana kazi fulani, kazi inaweza ikafikia wakati kaisha, au kwa sababu umempendea na sura nzuri, kuna ajali pia, inaweza kapata ajali labda sura yake kaungua. Kwa hiyo ndio utakuwa mwisho wa mapenzi yenu. Kwa hiyo bora mtu kampenda jinsi alivyo, ukaridhika na yeye alivyo, ukampenda jinsi alivyo hivyo hivyo, hapo ndoa yenu au mahusiano yenu yanaweza kadumu. Lakini usimpende mtu kwa nyadhifa zake au kwa kuwa na kitu fulani. Mwisho wa siku kile kitu kinaweza kikapotea au kikaisha au kikaharibika, na ndio ikawa mwisho wa mapenzi yenu. Sana sana kitu ambacho kinaharibu mahusiano kwa mabinti wa kike hata na wa kiume kwa sasa sana sana ni tamaa. Naona tamaa ndio inaoharibu kwa asilimia kubwa sana mahusiano ya sasa.
Kwa sababu unakuta mtu unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu akawa labda hawezi kukutimizia jambo lako unaolihitaji kwa wakati huo, ukajikuta umeingia na tamaa, ukawaza labda nina rafiki yangu, mbona hiyo shida anaweza kunitatulia, au nini nahitaji kiwango fulani cha pesa, naweza nikamwambia fulani akanipa. Kwa hiyo hizo tamaa wakati mwingine ndo zinaweza zikawa zinachangia sana mahusiano sasa hivi kuto kudumu pia. Ndoa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa alivyoumba binadamu akamwambia watu wakaishi kwa maisha ya ndoa. Ndio kama vile unavyomwacha baba yako na mama yako na ambatana na mume wako, mnakuwa mwili mmoja, mnaishi, maisha yanaendelea. Au kingine, ndoa ni nzuri kwa maisha ya binadamu kwa sababu inaleta ushikamano au umoja. Kwa sababu mnapokuwa kwenye ndoa mnakuwa mmepatana. Kwa hiyo kila kitu mtakifanya kwa ushikamano au kwa ushirikiano,